Na wasanii wa muziki wa kizazi kipya wametoa wito kwa vijana nchini kujitokeza kupima afya zao mara moja kila wakati kujilinda dhidi ya maambukizi ya VVU. Wito huo umetolewa katika tamasha la vijana wa muziki wa kizazi kipya, tamasha lililoandaliwa na Jets Foundation kwa kushirikiana na shirika lisilokuwa la kiserikali Pasada, ambapo pia tamasha hilo liliendana sambamba na upimaji wa virusi vya VVU.
Wanafunzi wanapenda muziki, wanapenda michezo, wanapenda maigizo, wanapenda ngoma, na ndio hivyo vitu ambavyo tumevileta. Kwa hiyo GATS Organization kushirikiana na Pasada tumeandaa hili tamasha kwa msaada mkubwa wa ofisi ya serikali ya mtaa wa Kitunda.
Hapa kwa ajili ya hili tamasha maalumu kwa ajili ya kujitokeza kuhamasika vijana kama sisi, ndio mara nyingi tupo katika janga kubwa la maambukizi ya VVU. Kwa hiyo tupo hapa tumejitokeza sisi kama vijana, mimi nikiwakilisha kama wasanii wa Kitunda kwa ajili ya kupima VVU na kujua afya, kutokana jambo muhimu sana katika binadamu, kwa binadamu yoyote, ukijua afya yako.
Ongelea tamasha hili la GATS kwa maana ya Get Up Tanzania, na kwa vijana linasaidia vipi au linahamasisha nini? Tunapoongelea swala zima la gonjwa hili la ukimwi, tunaelewa kabisa kwamba vijana ndio kizazi ambacho kimeshepuka au kimechemka sana kwa maana ya kidamu na katika utendaji kazi. Kwa hiyo vijana kama vijana wataathirika zaidi, na maana taifa pia litaathirika, litapoteza watendaji kazi.